Mara ya kwanza baada ya kash kash na ndugu yangu nimekutana naye, tumekaa tumezungumza mengi kupitia kipindi cha Jirani, na amesema alitania. Uongo kweli?
Kweli.
Kweli alisema alitania. Tulikuwa kwenye utani jamani, lakini wazee waheshimike.
Kabisa, wamekuokoa.
Wazee waheshimike. Nimekuja kugundua Yanga mna wazee
Wamekuokoa vibaya mno ndugu yangu.
kabisa. Na raha ya msemaji unasikiza wazee.
Kweli.
Huwezi kuwa afisa habari wa klabu alafu wazee wa klabu usiwasikilize. Mimi ningekuona huna heshima, lakini nimekuja kugundua umezaliwa, umelelewa, ukafundwa.
Kabisa.
Waheshimu sana. Fikisha salamu zangu kwa wazee.
Lakini umekoma.
Sitarudia.
Umekoma eh?
Sitarudia kubato na Yanga. Ni bora ni bato na kitu kingine, sitarudia kubato na Yanga. Ameshaniambia kuwa lile jambo limeisha, lilikuwa utani.
Utani.
Mseme mkajua hata kukutana naye atamuita shemeji.
Kabisa.
CPA Honda ni shemeji yako.
Shemeji yangu. CPA Honda ni shemeji. Anaona jina lake?
Alice the cute, CPA Honda.
Sisi usisema mke mdogo wewe, mbona nichanganya?
Yule mke mdogo ndio nataka nikupe. Wewe usiweka kichwa, wewe weka kichwa kwa mke mkubwa. Nikasema mbona ana adabu huyo alikuwa hata kunivunjia heshima mimi jamani.
Ulianza kukamia mke mdogo, mke mdogo yuko wapi? Sisi tunakujua na mke mmoja.
Mimi nikasijui baada ya kuona mimi nimeona kule umeshaika gari imepambwa, limewekwa maua, range imepambwa.
Ukaanza kukamia mtu yuko Chanika sio?
Alafu zaidi nikajua pengine range inapambwa tu ya shughuli nyingine. Inawekwa plate number ya majina. Kichwa kanivuruga, nikashindwa kufanya kipindi vizuri. Nikawaza nikisema nitoke na gari kuna foleni.
Foleni.
Mbavu sikana naenda kweli. Sasa baadaye nakaa napita mtoni naona gari zinatoka zimejipanga barabarani. Nikasema huu bwana niko serious. Maana una bango. Nikasema nitoke na pikipiki.
Bora bora huyu.
Nimekatiza jangwani pale mpaka watu wamesema nimepita kama upepo. Lakini nashukuru wazee. Kikweli wazee wamenipa heshima.
Lakini wamekuokoa.
Lakini hata wewe najua kwa ule utani.
Safi sana. Alikuwa utani sana. Kwa
CPA Holder nikupe wewe kweli, mimi nitateketea hapa mjini. Maana navimba mimi kwa sababu yake.
Asante wewe.
Sasa leo niseme iondoke ingekuwa mtihani. Mimi nikushukuru. Jamani, Ally Kamwe huyu hapa nilikuwa naye, tumezungumza mengi, tumecheka, tumefarijiana. Ni utani wa Simba na Yanga, ila nimekuahidi sita bato juu ya Yanga tena.
Umekoma.
Wachezaji wa Yanga mnakamia, wana sifa tena, wana sifa, waache sifa. Vitu vingine tunafanya sisi kama watani, wangecheza kawaida, walikamia mno. Kwa hiyo nimekuja kugundua mpira sio kitu cha kubato.
Sasa wanajua ndugu yao sina mke, kwa walikuwa wanipambania.
Awe fanya uoe. Fanya na hiki na hiki, wewe njoo na hiki.
Umi. Umi kaolewa?
Njoo hapo wewe. Huyu afisa habari msalimie. Unajua afisa habari, msemaji wa klabu ya Yanga, afisa habari wa Yanga.
Karibu.
Basi muombe
Mnamfahamu?
Unawezekana unamfahamu lakini
mechi ijayo mweke huyo.
mechi ijayo, baada mechi ijayo au tuweke ya Juma ya Kisukuta hii mnaocheza nani Azam
Ya Jumamosi ya kesho.
ya kesho. Sasa nataka nisikize Umi, tupo hapa.
Zikifika 5.
Kama atamfunga mnacheza na unani huyo?
Vitalo.
Vitalo.
Mnataka kuniweka?
Nisikize kwanza. Kama atamfunga Vitalo 5, nisikize, uwezo wa 5 hawana Umi. Kama atamfunga Vitalo 5, nakupa Umi, unaondoka naye. Kama mtafunga 5, wakifinyia 3-1, hapana, 5 bila.
Asa DC unanitoa kweli?
5 bila hawezi, niamini mimi. 5 bila, nisikize Umi.
Wakifungwa uanze kulialia kama last time.
Hawezi 5 bila, hawezi. Hii ya 5 bila ni nyingi.
Tano bila ni nyingi, tano bila ni nyingi.
Ila sema Yanga usiwekee imani hao. Wewe wachezaji walivyo hao wana hasira kwa sababu wanapenda kuishi na maneno ya watu.
Zinafika.
Unashangaa unasema hapa hazifiki.
Zinafika 7.
Unaka kidogo zinafika 7. Alafu nikakosa pa kuweka mdomo wangu. Nimefuta kauli. Mbele yako, mbele yako.
Amevuta umi.
Ya Umi nimefuta mbele yako.
Utaki tena mambo.
Huyu mtu bwana hiyo nimefuta, sio kaiweka.
Sawa.
Tena mashabiki wangu wananiambia tu hapa tulikuwa tunataniana tu.
Utani tu.
Siweki. Maana ukiweka ubaya wa Yanga.
Sawa.
Yaani huyu hapa.